Halo, mambo vipi mtazamaji toka Chimbo TV? Karibu tena katika kipindi chako pendwa, kipindi cha Tua. Kipindi cha Tua huwa tunasafiri kwenda mikoa mbalimbali nje na ndani ya Tanzania. Leo nimesafiri, niko hapa mkoa wa Simiyu, zamani ilikuwa ni Shinyanga. Niko katika wilaya ya Maswa, kijiji cha Budekwa. Nimekuja kwa lengo moja tu, na hapa wanaishi Wasukuma. Nafikiri utaenda kuyasikia mengi kutoka kwao na utajua ni nini hasa kimenileta hapa mkoa wa Simiyu. Usitoke mbele ya TV yako, kaa hapo hapo. Nimekuleta mpaka Gulioni. Hapa ni soko la kijiji cha Budekwa. Ina maana mahitaji yote ya sokoni yanapatikana hapa, na soko hili lipo senta kabisa, watu wanatoka sehemu mbalimbali wanakuja hapa. Kama unavyoona kuna costa mbele yako. Hii costa ndio gari yao hapa kijiji cha Budekwa. Ina maana hii gari inatoka asubuhi na kurudi jioni. Ukikosa asubuhi, basi ina maana safari ufanye siku inayofuata.
Toka Chimbo
Mimi naitwa Esther Julius.
Esther Julius, naona nyuma yetu kuna ngoma inaendelea pale. Hii ngoma wewe unaifahamu?
Naifahamu.
Ni inaashiria nini?
Inadumisha mila na desturi katika masuala ya ulimaji.
Masuala ya ulimaji. Na msimu huu kwani ni msimu wa nini? Ni msimu wa kilimo gani?
Sasa ni kipindi cha kulima mazao mbalimbali, na maana wanavyocheza hivyo wametoka kulima shambani, kwa wao wanakuja kuburudisha watu. Kama watahitaji wachukue waende kesho wakakulimie.
Ndio.
Ni poa.
Na wewe ni mwenyeji wa hapa Budekwa?
Mimi ni mwenyeji hapa Budekwa, mzaliwa wa hapa.
Ni Msukuma.
Msukuma OG.
Msukuma OG. Ina maana Budekwa kuna makabila mangapi?
Of course makabila yako mengi, wengine ni watu wa kuja, lakini asilimia kubwa ni Wasukuma.
Ndio. Asilimia kubwa ni Wasukuma.
Hapa shughuli kubwa tuseme ni kilimo, mazao mbalimbali yanayotokana hapa.
Ndio.
Tuseme kwamba sasa hizi ni msimu wa korosho.
Kwamba Budekwa kumbe korosho zinatoka hapa, sio Mtwara tu.
Zinatoka, yani sio, yani ni kuna choroko, kuna korosho.
Ndio.
Kwa hiyo hapa ni choroko, sio korosho. Kwa hiyo tuna zao kama hilo sasa hivi linatamba kwa ajili ya msimu.
Kwamba
Baadaye itakuja pamba mwezi wa 6.
Toka Chimbo
vipi kuhusu ufugaji? Kwa sababu tumesikia Wasukuma huwa wanafuga sana.
Ufugaji. Kwa kweli wafugaji wapo wengi sana huku, lakini wengine wameanza kuhama, lakini wako wachache. Watu wanaanza kuelimika mambo ya kufuga ndio wanayatelekeza hivyo.
Ndio. Na unaweza ukaniambia labda ni kwa nini wanatelekeza masuala ya kufuga?
Elimu, dini, vitu kama vile.
Ndio. Dini hapo inaingia vipi kwenye masuala ya ufugaji?
Unakuta mtu anaelimika sasa, muda wa kwenda kuchunga mtoto anaona kwanza kazi. Si unajua tena kuna Jumapili ya kupumzika. Sasa ikifika Jumapili nani atachunga? Mwingine anataka aende akasali, mwingine mtoto yuko shule. Ni vitu kama vile.
Habari yako kaka?
Safi, hali vipi?
Salama. We ni mwenyeji wa hapa Budekwa?
Eh,
Ina maana mambo haya bado yapo sasa hivi ama?
Yamepungua kwa sababu nasikia kwamba zamani ngoma zilikuwa ni nyingi zaidi.
Siko nyingi, ila nyingi sana redio sasa hivi. Ngoma hizi wakawa wanaanza mwezi wa tatu.
Mwezi wa tatu. Kwa hiyo msimu wa kilimo ni mpaka mwezi wa ngapi unaisha?
Mwezi wa 4.
Na kuhusu elimu, tumeona kuna baadhi ya mikoa wanakataza watoto wa kike kusoma. Vipi kuhusu hapa Budekwa?
Hilo swala lipo kwa tuseme kwamba mkoa wa Simiyu ndio unaongoza. Watoto wa kike wanazuiliwa kusoma, waende waolewe wakiwa wadogo. Pia tena labda tuseme kukaa nyumbani kwa ajili ya kulima, unaona. Kwa hiyo elimu iko chini sana kwa jinsia ya kike, wanaozeshwa wakiwa bado wadogo.
Sina shaka na wewe mama yangu. Hangala ganja. Achimekekekela ya jeshi. Leta mayo.
Biashara ya hapa kwa dagaa tuseme ndio mboga yetu 100%, maana kuna mboga zingine ikifika kama kiangazi mwezi wa 6 tunakula dagaa tu, maana huku kuna ukame, hamna maji.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo tunabaki na hiyo tu Mwanza tuwasubirie watuletee dagaa, tunakula dagaa kuanzia asubuhi au maharage.
Mara nyingi mikoa mingine watoto wa kike pia hawapendi ugali. Vipi kuhusu
Yaani kuhusu ugali ni jambo zuri sana kutumia, maana ugali unakupa nguvu, unafanya kazi. Kwa mfano kama sisi huku tuna shughuli ngumu, tunafanya kazi ngumu sana. Kwa mtoto aliyekulia tuseme kwamba Mpanda anakula wali, huku anaweza akakimbia.
Suli wapo. Changamoto kutoka Magu. Fabio Mangulilo Nyanda wa Mtaji. Machabale. Kasamba mbili. Usajili mpya wa milioni 100.
Kwa kweli ushauri wangu mimi watoto wa kike na wasii, jamani, wasome pia watafute fani, maana kusoma sio kupata kazi, kikubwa ni fani.
ndio.
Fani ndio inayokupa maisha. Tuseme kwamba kwenye Kiswahili mimi nimemaliza form 4 lakini nimesoma nikaelewa, ndio inanisaidia mpaka sasa hivi unavyoniona. Fani kikubwa, maana unaweza ukasoma ukakosa ajira, lakini ukiwa na fani yako unaweza wakulisha watoto wako, hata wewe kujikimu, kuepusha na maradhi ya kujiuza. Wadada siku hizi tunajiuza, maisha magumu sana usipotumia akili na malezi ya wazazi wako. Ndio maana watu wengi wanakimbilia kujiuza,
Kwani mambo hayo mpaka huku kijijini hapo, kwa sababu tumezoea kwamba ni mjini tu,
yanatamba mpaka huku, sio mjini. Saizi dunia imeisha, ina maana haya mambo yanaenea kote, mpaka kijijini tunayo, hata hapa Budekwa yapo.
mpaka vijijini, hata huku Maswa pia. Budekwa, nasahau wakati. Kumbe Maswa ni wilaya na ni wilaya imepakana na Bariadi, si ndio?
Maswa ni wilaya inapakana na Bariadi. Gari inayobeba Maswa hiyo na hii hapa nyingine ya baa mdogo.
Kutoka hapa mpaka Maswa sasa ni shilingi ngapi?
Toka hapa ni shilingi 4,000. Hatuna mabarabara mabovu, ila tulikuwa tunaenda kwa shilingi 3,000.
Kwa mnalipa shilingi 3,000. Na kipindi mnalipa 3,000 ilikuwaje? Kwa sababu sasa hivi tunasema ni barabara ni
Barabara saizi ni mbovu. Kwa serikali tunaishauri ituletee barabara kwa sababu tunahangaika sana.
barabara, miundombinu ya huku ni mibovu.
Barabara mbovu, miundombinu ndio tunapata shida, maji na barabara.
Maji
Tunaomba
na maji nyewe mnapata wapi?
maji tunapata ya shida, tunakunywa tu ovyo ovyo hivyo,
Mabomba huku hamna.
mabomba hamna. Ndio maana kipindupindu kimetusumbua sana mwezi wa 3, mwezi wa kwanza, wa 12. Asante, naomba tu atusaidie kwa hilo mama yetu Samia Suluhu Hassan.
Asante dadangu, nashukuru sana kwa muda wako. Nashukuru sana kwa kutupokea hapa kijiji cha Budekwa, japo nimekuwa nikichanganya Maswa na Budekwa.
Ni Budekwa.
Tupo kijiji cha Budekwa. Nashukuru sana kwa ukarimu wako. Mimi nikutakie wakati mwema dadangu.
Nashukuru pia kazi njema nawatakieni.
Asante sana.
Haya, asante.
Toka Chimbo Live.
Toka Chimbo TV Live.